Karibu tena mtazamaji. Wanakijiji wa Faza, kisiwa cha Pate huko Lamu Mashariki, wanalalamikia ukosefu wa maji safi ya kunywa huku wakilazimika kutumia maji ya visima kwa mahitaji yao yote. Wanakijiji hao wanalalamika kuwa maji hayo ni machafu na yana chumvi.
Ni zaidi ya muda wa miaka 2 sasa serikali ya kaunti ya Lamu kuunganisha mifereji ya maji katika nyumba zote maeneo ya visiwani Lamu Mashariki, lengo kuu kutatua changamoto ya ukosefu wa maji maeneo hayo, ikizingatiwa maeneo ya visiwani hutegemea tu maji ya mvua, na mvua inapokosa kunya, ukame wa maji kushuhudiwa. Mifereji hii kufikia sasa maeneo mengi hususan kijiji cha Faza maji yamekuwa hayatoki licha ya kuwepo kwa mifereji. Pengine kwa mengi tutaweza tu kuungana na baadhi ya wenyeji eneo hili.
Maana maji hayatoki toka tulipowekewa mifereji, saa hii tuko na 2 years bado shida ni ile ile, maji mpaka tuende kisimani tukatote, na kisima kiko mbali, taabu dhiki nyingi. Kwa hivyo hatujasaidika na mradi huyu wa maji jikoni. Visima si visafi, havikufinikwa, visima vote zatiwa takataka, maji hatuwezi tumia kunywa, huwa ni kutumia chooni peke yake.
Japo tuna mifereji ndani ya nyumba, lakini hatuoni kwamba inatufaa. Shida iko pale pale, kwa sababu maji hayatoki na yakitoka ni ya chumvi.
Kwa hivyo bado siku 18. Twakuomba kabla siku ya 18 hazijafika ututatulie tatizo hili la maji tupate tukupigie kura. La huwezi kutatua tatizo hili la maji, hata tuapishe wengine ili waje watusaidie.
Pesa nyingi zimetumika kwa mradi huu, zaidi karibu milioni 400. La ukweli ni kuwa hakuna maji Mekoni. Pesa zimetumika lakini wananchi hawakufaidika. Na tunataka vile vitengo vinavyohusika na matumizi mabaya ya pesa za serikali ichunguze kwa kina jambo hili. Kumewekwa mapaipu lakini sosi ya maji hakuna.
Ni kauli ambazo tumeweza tu kuzisikia kutoka kwa baadhi ya wenyeji kijiji hiki cha Faza, swala la ukosefu wa maji, kauli ambazo zimeweza kusisitizwa ama kuungwa mkono na aliyekuwa gavana wa Lamu Bwana Issa Timamy. Kumbuke kuwa serikali ya kaunti ya Lamu imetumia zaidi ya shilingi milioni 400 kutatua changamoto hii ya maji, lakini hadi kufikia sasa maji maeneo haya bado ni changamoto. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.